Katika video ya siku ya leo naenda kushare na wewe utengenezaji wa sabuni za miche. Lakini siku ya leo msikilizaji, mfuatiliaji wangu ambao umekuwa ukinifuatilia, naenda kukuelekeza ukataji wa sabuni za miche rangi ya blue. Tumewahi kuona rangi mbalimbali, kuna blue, kuna pinki, kuna nyeupe, lakini pia kuna njano, kuna zambarau, nyekundu. Lakini siku ya leo tunaenda kukata sabuni za miche. Hizi sabuni ni tofauti na sabuni za magadi kama tulivyozoea. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, yako mambo mengi ambayo utayajua. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kuwasha video hii, basi nitakuomba usubscribe ili usipitwe na elimu mbalimbali za kijasiriamali ambazo tumekuwa tukielekezana katika chaneli hii ya Lodness Enterprises. Lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia mafunzo mbalimbali ya kutengeneza sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni za kuogea, sabuni tiba aina mbalimbali kama vile sabuni ya mchele, sabuni ya maziwa, sabuni ya mwarobaini, sabuni ya mlonge, sabuni ya mawese, sabuni ya asali, sabuni ya mwani na sabuni zingine nyingi kama vile manjano na sabuni zingine nimekuandikia kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo kuna option mbili za kujifunza. Kuna option ya kitabu, lakini pia kuna option ya darasa online. Kwa hiyo utachagua mwenyewe cha kufanya, utanitext WhatsApp afu nitakutumia, then utachagua option ambayo unapenda, ungependa kuitumia. Sasa katika video ya siku ya leo tunakata miche. Awali ya yote tunagawanisha madonge haya ya sabuni. Kumbuka sabuni unapokuwa umeigandisha inakuwa donge kubwa ambalo limeganda. Ni kubwa zaidi ya tofali kulingana na ukubwa wa moldi ambayo umeiandaa. Sasa baada ya hapo unatoa slice, na slice ni zipi? Slice ni hizi ambazo sasa unaona nazichukua na kuzisukuma hapa, hizo ni slice. Kabla hazijawa miche huitwa slice kwa sababu zinakuwa zina upana fulani hivi misili ya slice za mkate. Ndio maana na sisi tunazipa jina la slice. Kwa hiyo tunachokifanya, tunachukua ile slice moja hapa kwenye hiki kimashine chetu ambacho tumekitengeneza cha kijasiriamali, tumeweka kamba ambayo kamba hiyo tunaweka kipimo cha size ya mche ambao tunautaka sisi. Kwa hiyo tunaweza tukatoa mche mkubwa zaidi ya hapa au mdogo zaidi ya huo hapa kulingana na kipimo cha mche ambacho tunatamani kutoa. Kwa baada ya hapo unakuwa unasukuma lile donge huku unalibana katika ukuta wa ile mashine. Kwa unasukuma kama inavyoonekana, angalia vizuri hapo, unalibana kwenye ukuta wa mashine, na ikitokea upande wa pili huku maana yake imeshakata ile size ambayo mimi nimeipima pale. Umeona? Nikisukuma paka hapa imekata ile size, nikisukuma tena imekata ile size, na hivi ndivyo miche inavyopaswa kukatwa. Lakini pia jambo zuri ambalo utafanikiwa nalo kwa kutumia mashine hii ni kupata miche ambayo ina size moja, miche ambayo imenyooka, miche ambayo ina kimo kinafanana, urefu unafanana, upana unafanana. Kwa karibu sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali wakati mwingine ni ubunifu, unapaswa kuwa mbunifu, sio lazima ufanye kama wale ambao wanafanya. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe sasa utengeneze bidhaa yako katika hali ambayo ni ya tofauti zaidi ili uweze kupata matokeo ambayo yanaridhisha. Kwa hiyo unaamua kufanya kitu cha tofauti kidogo, sio lazima ulingane na wale ambao wanafanya katika mtindo fulani. Unaweza ukajitofautisha kidogo ili kwamba uweze kupata matokeo makubwa hata katika soko lako pia likaeleweka kwamba soko lako ni la design au aina fulani. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwenye ujasiriamali, kila kitu kinawezekana. Wakati mwingine tunashindwa kufikia malengo yetu kwa sababu tunaamini kwamba sabuni ya mche mpaka uitengeneze lazima uwe na mashine yenye ukubwa fulani. Mimi nasema ni hapana. Sio lazima uwe na mashine, unaweza ukatumia hata kama hii hapa mashine ya kijasiriamali ambayo haitumii umeme, haitumii chochote kile ambacho kinakuwa costed kwako. Kwa hiyo ni ubunifu wako, unaenda kwa fundi, unaambia kutengenezea mashine kama hii hapa, au tunaweza tukawasiliana nikakutengenezea nikakutumia popote pale utakapokuwepo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Kwa hiyo ikiwa wewe unapenda kujifunza sabuni hizi za miche, sabuni tiba, sabuni za vipande, bado kuna fursa kubwa ya kuweza kunitext WhatsApp, na kule tuna madarasa ambayo yana ada. Ukilipia basi unaanza kujifunza rasmi utengenezaji wa bidhaa hizi za sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea na sabuni nyingine zile ambazo wewe umezifahamu au sabuni ambazo unakuwa unaziona zinauploadiwa katika chaneli hii ya YouTube.
Basi ni vizuri kulingana na soko lako au mazingira ulipo, unaweza ukasema mimi kulingana na mazingira nilipo, sabuni fulani nikitengeneza inaweza kanipa matokeo makubwa zaidi. Wakati mwingine sio lazima eneo ulipo kwamba linataka nini. Wakati mwingine wewe unaweza ukaamua kutengeneza mazingira hayo na ukawaconvince wateja wako kulingana na aina ya bidhaa ambayo unazalisha, then ukapata soko kubwa na ukaendelea kujitanua kimasoko. Kwa karibu sana na kualika kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Asanteni sana kwa kuweza kunifuatilia.